Waheshimiwa waandishi wa habari, habari za asubuhi. Hili ni tamko la CUF Chama cha Wananchi juu ya mwenendo na matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ndugu wanahabari, karibuni kwenye ukumbi wa Shabani Hamisi Mloo ambapo CUF Chama cha Wananchi kinaongea na umma wa Watanzania kupitia kwenu. Tarehe 1 Novemba 2020, kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na kamati ya utendaji ya Taifa ilifanya kikao cha pamoja cha dharura kutathmini mwenendo na matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020 na kukubaliana msimamo ufuatao. Mchakato wa uchaguzi mkuu wa 2020 ulianza tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2020 kwa wagombea wa udiwani, ubunge na urais kuteuliwa kuwa wagombea na kukamilishwa tarehe 30 mwezi wa 10 2020 ambapo mshindi wa nafasi ya urais alitangazwa. Tunasikitika kusema kwamba mchakato mzima wa uchaguzi uligubikwa na ubakwaji mkubwa wa demokrasia, ambapo mosi, wagombea wengi wa vyama vya upinzani walianguliwa kwa pingamizi pasi na kuwepo kwa sababu za msingi kama ilivyoainishwa kwenye kanuni za uchaguzi za mwaka 2020. Hata pale wagombea husika walipokata rufaa katika tume ya uchaguzi ngazi ya taifa, sehemu kubwa ya rufaa zao hazikutolewa majibu na hivyo kuwanyima haki ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Pili, kulikuwa na vitendo vingi vya uvunjifu wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na utekaji, utesaji, vipigo, mauaji na matumizi mabaya ya madaraka kwa viongozi wa kisiasa na kiserikali, ikiwa ni pamoja na wakuu wa mikoa, wilaya na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Takriban maeneo yote ambapo wagombea wa CCM wamepita bila kupingwa, kwa mfano Ruangwa, Kilosa, Mvomero na Gairo, yaligubikwa na vitendo hivyo. Zoezi la kuwaapisha mawakala liliendeshwa kinyume cha kanuni ya uchaguzi ya 2020 na kupelekea sehemu kubwa ya mawakala wa vyama vya upinzani kushindwa kula kiapo na hivyo kusababisha baadhi ya vituo kukosa mawakala wa vyama vya upinzani. Viongozi wa kisiasa na kiserikali katika baadhi ya maeneo, mathalan Handeni mjini, Kaliua na Mtwara mjini, waliingilia mchakato wa uchaguzi ikiwa ni pamoja na kuwatisha wapiga kura kuwa wasipowachagua wagombea wa CCM watafutwa kazi na kukabiliwa na adhabu zingine. Mawakala takriban wote wa vyama vya upinzani waliokuwa wamefanikiwa kuapa walizuiliwa kuingia ndani ya vituo vya kupigia kura kabla ya zoezi la kupiga kura kuanza, kinyume cha sheria na utaratibu. Hata hivyo, baada ya ufuatiliaji katika ngazi ya tume ya taifa waliruhusiwa, lakini wakiwa wamechelewa kwa saa kadhaa na kukuta tayari kura zilikuwa zimejaa kwenye masanduku ya kupiga kura. Kwa mara ya kwanza katika historia ya chaguzi za kisiasa nchini, uchaguzi wa mwaka huu haukuwa wa siri. Utambulisho wa wapiga kura kupitia vitambulisho vya kupigia kura ulibaki kwenye karatasi ya kupiga kura, ballot paper, na kwa maana hiyo ingekuwa rahisi kujua kila kura imepigwa na nani. Mimi mwenyewe nilishuhudia nilipoenda kupiga kura, karatasi yangu hiyo, kitambulisho changu kiliandikwa kwenye ballot paper na nikaenda kupiga kura, na ballot paper ile ilibakia na namba ya kitambulisho changu cha kupigia kura, na nilizungumza hilo baada ya kupiga kura. Idadi ya kura zilizotangazwa na tume ya uchaguzi kwa wagombea mbalimbali wa nafasi mbalimbali zina tofauti kubwa na uhalisia. Kwa mfano, mgombea ubunge wa jimbo la Temeke kwa tiketi ya CUF Bi Zainabu Mndolwa yupo hapa, alipata kura 0 katika kituo ambacho yeye na wanafamilia yake ya watu 7 walipiga kura, kwamba hata yeye mwenyewe hakujipigia kura, ameshikwa kweli na kwamba CCM ilivyokuwa imara na hivi, na yeye kawapigia kura CCM, kwamba hata yeye ile kura yake ambaye alijipigia yeye mwenyewe na wanafamilia nayo haikutokea, amepata 0 kwenye kituo alichoenda kupiga kura. Maana wizi ulivyofanyika, hata aibu hawana watu hawa. Ni hatari, ni balaa kuzidi korona. Aidha, ukichunguza matokeo ya uchaguzi Kwa kuzingatia vyama, utabaini kwamba matokeo yaliyotangazwa yalikuwa yameshapangwa na hayatokani na yale ya wapiga kura. Mfano, rejea matokeo ya majimbo ya Dar es Salaam ya Mbagala, Temeke, Segerea na Ubungo. Karibuni wagombea wetu wote wamepata kura zilizofanana na nafasi zilizofanana. Kila jimbo ni wanne katika orodha ya wagombea waliojitokeza. Ubakwaji huu wa demokrasia ni kinyume na ibara ya 15(1) na ibara ya 16(1) na ibara ya 17 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, ubakwaji huu unakwenda kinyume cha maazimio mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania kama nchi imearidhia, ikiwa ni pamoja na azimio la Jumuiya ya Madola la Harare la mwaka 1991 na Itifaki ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Afrika. Kutokana na mapungufu tuliyoyaeleza, CUF Chama cha Wananchi hatukubaliani kabisa na matokeo yaliyotangazwa ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 wa serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuzingatia msimamo huo, CUF Chama cha Wananchi kimefikia maazimio yafuatayo. Kuanzia sasa, CUF Chama cha Wananchi hakitashiriki uchaguzi wowote hapa Tanzania mpaka itakapopatikana tume huru ya uchaguzi. Kuanzia sasa, kwa kushirikiana na wadau wengine, CUF Chama cha Wananchi kitajikita katika kuwahamasisha Watanzania kwa njia mbalimbali kupigania katiba mpya yenye misingi ya demokrasia na utawala bora. CUF Chama cha Wananchi kinawaomba Watanzania wote bila kujali chama, wanaopenda haki nchini kote kufanya ibada maalum siku ya Alhamisi tarehe 5 Novemba 2020 kwa kufunga, kula mchana na kufanya dua na maombi baada ya kufungua. Kila mtu kwa imani yake, dua na maombi yatajikita kumwomba Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu ya haki juu ya kile kilichotendeka katika uchaguzi mkuu wa 2020. Kwa hiyo tunatoa wito kuanzia kwa waandishi wa habari Alhamisi mpaka wananchi wote wa Tanzania kote nchini, bila kujali madhehebu yetu, sote tufanye ibada ya kufunga, ibada ya kufunga. Na baada ya kufunga, tunapofungua kwa pamoja, kwa mtu mmoja mmoja, tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kupitisha hukumu kwa yale yaliyotokea katika uchaguzi wa 2020. Na hili ndugu zangu lina historia. Wengi hatusomi, hatujui historia ya chama chetu. Nadhani Mwalimu Nyerere alipokuwa anang'atuka mwaka 1985 alizungumzia uzoefu alioupata katika masuala ya chama cha tano. Kuna wakati chama cha tano kilikuwa kinatishiwa sana na gavana aliyekuwepo wakati ule. Hata Mwalimu Nyerere alifikishwa mahakamani kwamba amefanya vitisho na hivi na chama cha tano kilikuwa kinatishiwa na gavana kwamba kinaweza kikafutwa. Basi walipozungumza na wazee kina Sheramia wa Bagamoyo, chama cha tano wakaamua tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kufunga. Na mwalimu alikuwa anaelezea na alifunga, ilipofika saa 10 kichwa kikawa kinamuuma sana. Akamueleza Sheramia inaruhusiwa tuweze kunywa Aspro. Aspro ndio zilikuwa dawa za wakati ule. Sheramia akasema hebu subiri kidogo. Wakasubiri mpaka jua lilipokuchwa, mwalimu na Sheramia na wengine wanatano wakafuturu. Baada ya kufuturu, Sheramia akamuuliza mwalimu, vipi kichwa bado kinauma? Mwalimu akasema hapana, kimeshapoa. Kwa hiyo alikuwa anaieleza hii, wengi tunazisahau hizi. Kwa hiyo ili swala la kufunga na kuomba Mwenyezi Mungu ni swala ambalo lina historia ndefu ndani ya chama cha tano. Sisi ambao tulikuwa wadogo tunazijua historia hizo. Wengine waliozaliwa zaliwa hapa mwishoni na wengi wa viongozi wetu wa siku hizi Hawajui historia ya chama cha TANU. Kwa hiyo wanafanya mambo ambayo yanaenda kinyume hata na historia ya chama cha TANU. Na pia tulifunga pale kwa kupambana na corona. Tuliamua tufunge siku 3 kupambana na corona, na hili ubakwaji huu ni zaidi ya maradhi ya corona, kwa sababu inaharibu kabisa utawala bora na haki za wananchi, hata namna ya kuweza kuwa na taratibu nzuri za kuweza kukabiliana na masuala yote haya. Na ile funga ile ilikuwa wakati ule wa nani wa 1958, gavana alikuwa anaongoza nchi, anaongoza katika eneo ile la Tanganyika alikuwa Edward Twining, na ndio alikuwa amepigia vita sana Mwalimu Nyerere. Ilikuwa kwamba Tanganyika iweze kupata uhuru 1975 kwa mchakato ulipokuwa. Hata Mwalimu mwaka 1958 59 alikuwa kidhani kwamba wakati wa kupata uhuru utakuwa ni 1975, lakini maombi yale na dua ile, Mwenyezi Mungu akatufanyia wepesi, gavana akabadilishwa. Gavana yule akawa na mahusiano mazuri na Mwalimu, na Tanzania ikawa nchi ya kwanza katika makoloni ya Mwingereza ya Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Kusini mwa Afrika kuweza kupata uhuru. Kwa hiyo haya mambo sio madogo. Mnapomuomba Mwenyezi Mungu kwa itakwa, mnapomuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutoa hukumu yake. CUF, Chama cha Wananchi, kitaanzisha mazungumzo na jumuiya ya kimataifa na taasisi zinazofuatilia masuala ya haki na demokrasia kwa lengo ya kuziomba jumuiya na taasisi hizo kuisaidia Tanzania kujenga misingi ya kudumu ya demokrasia na utawala bora. Kwa hiyo haya ndiyo maazimio ambayo yametolewa na baraza na kamati ya uongozi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na kamati kuu ya Chama cha Wananchi. Nimeyasoma kusudi pasiwe na maneno mengine, nimeongeza maneno matatu, huwezi kukosa kuongeza ongeza chumvi kidogo, lakini haya ndiyo maelezo ambayo nimetumwa na kamati ya uongozi ya taifa na kamati ya utendaji ya taifa kuwa huu ndio msimamo wa chama cha CUF. Na tayari.
Naam, eneo lolote linalohitaji ufafanuzi, maswali?
Kuna mkono.
Naam, taja jina lako na chombo unachotokea.
Mimi naitwa Kalonga Kasati, natokea The Guardian. Swali langu moja nilikuwa nataka Kalonga Kasati kutoka The Guardian.
Nani? The Guardian, no.
Sasa swali langu moja nataka kuliuliza ni kuhusiana na, najua mmepata mbunge mmoja. Kama huyo mbunge mtamruhusu kwenda, kwamba mmesema mtambue uchaguzi kutokana na vitendo ambavyo vimefanyika. Je, mtamruhusu huyo mbunge kuweza kushiriki bungeni, kuingia bungeni, huyo mbunge mmoja?
Hatutazuia watu ambao wameshiriki katika uchaguzi, wametangazwa kuwa wameshinda. Tunaamini wao walishinda, sio kwamba wametangazwa tu kwa nani, bali wengi walioshinda ni wengi zaidi ya huyo aliyetangazwa. Kwa hiyo hatutamzuia mbunge huyo kuweza kushiriki katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Swali moja watatu.
Ni watatu, naambiwa wawili wako Zanzibar na mmoja yuko toka Mtwara vijijini. Kwa hiyo msimamo wetu sio kuwazuia hawa wabunge wasishiriki, hatutafanya maamuzi hayo.
Naam, jitambulishe na chombo unachotokea.
Asante, naitwa Bakari Kiango, natokea Mwananchi.
Naam.
Profesa, ningependa kufahamu umeshiriki uchaguzi kuanzia 95 na mwaka 2010 sikosei, 15 ukishiriki.
Naam.
Sasa katika ulipokuwa ukishiriki huko nyuma ukiwa umekuwa nafasi ya tatu na ukiwa umepata kura nyingi sana, unazungumzaje kura ulizopata kipindi hicho?
Mimi kwa kweli katika uchaguzi, katika chaguzi zote bado hatujawa na tume huru, bado hatujawa na uchaguzi ulio huru na wa haki katika chaguzi zote. Lakini huu umeweka rekodi. Huu umeweka rekodi katika hali ile ya kwamba lengo ilikuwa ni kuwakatisha tamaa. Maana lengo hasa ni kuua hata ile fikra ya kwamba demokrasia inawezekana. Ilikuwa na sisi nadhani tulikuwa ndio target kubwa. Ukiona kwa matokeo na tunapanga hata katika maeneo ambayo tuna nguvu za kisiasa, ilikuwa ni target kubwa. Lengo ni kutukatisha tamaa, lakini hatukati tamaa. Tamaa ndio dhambi ya mwisho. Sisi hatuna kukata tamaa na wala chama. Hii ni nchi yetu. Sisi wengine, mimi binafsi mzee wangu alikuwa mwanatano, alikuwa katika kamati kuu ya tano ya mkoa wa wakati ule ikiitwa jimbo la Magharibi, na ndio walio fanya utaratibu wa ule mkutano wa Tabora wa 1958. Nimefarijika kidogo kwenye kitabu hiki cha ambacho kimi Mwanza Kamata Isa Shivji na Mama Othman wameandika volume 3 hapa, alau kuna nukuu ya mzee wangu alivyoshiriki katika kuweza kuandaa hii mikutano ya chama cha tano ya 1958. Walikuja hapa Dar es Salaam na mzee mmoja maarufu, mzee wa chama wa Tabora, kuweza kuzungumza, na palikuwa na organizing secretary wa chama Peter Muhando ambaye kwa bahati mbaya alifariki kwenye akiwa Tabora mwaka wa 1958, na mzee wangu alienda kumzika kwa huko Tanga. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi, haya matokeo ya kupangwa, kama walitegemea kwamba labda watanikatisha tamaa, hilo wamechemsha, kwa sababu sisi tumeanza kupigania uhuru, wengine hawajazaliwa walioko madarakani, na palikuwa na demokrasia zaidi wakati wa mkoloni, katika chaguzi za mkoloni kuliko uchaguzi huu. Yani wakoloni walikuwa na huruma na wananchi wa kawaida kuliko utawala huu. Na ndugu zangu, jambo moja nilikuwa sitaki kulisema hapa kwa sababu hilo sina nini, lakini nimeona picha ya Ismail Jussa. Jussa sio mtu wa kufanya vurugu popote, lakini alivyopigwa, alivyovimba, huwezi ukaamini kwamba mtu Jussa hawezi kuingia kwenye vurugu popote pale, eh? Lakini amepigwa, ameumizwa vibaya sana, eh? Sasa huwezi ukawa na serikali ya namna haina huruma. Na ndugu zangu, hii serikali haina huruma, lakini hii ni nchi yetu sote, hawawezi kututisha. Mimi nimeshafanya ibada zote, ngoja niwaeleze tu kabisa, nimemaliza ibada zote. Kwa hiyo sitishiki, sitishiki kabisa katika maswala ya kudai haki, hamna wa kunitisha. Hii ni nchi yetu sote, wazee wetu wamepigania uhuru wa nchi hii. Hatukupigania uhuru tuendeshwe kama gari bovu, hatuwezi kukubali. Na hata waandishi wa habari mlikuwa waoga kweli kweli. Yaani ukisikiliza uchambuzi unaofanyika, hebu semeni kweli, semeni kweli. Hebu hivi unaweza ukafanya uchambuzi kwamba ukasema kwamba Chadema hawawezi kupata jimbo lolote Kilimanjaro na Arusha, ukasema kwamba hawa wameangushwa. Maswali yalikuwa yakiulizwa ambayo nimeona, yani maswala ya